Bwana Mzaramo.
Oya.
Hai bwana, naona furaha kweli kweli yani.
Lazima. Unajua sasa hivi dozi yetu si miguu ya bajaji. Kila anayekuja anapewa. Sasa tukianza kuingia taxi bubu itakuwa balaa. Maana dozi yetu ni kwanza dozi ya kweli. Ukipewa unatibika. Na ile dawa unaipata kwa tabu, unapita polini, chokolani na nini mpaka unaipata kwa tabu.
Nyie saizi miguu ya bajaji tu.
Sio kama wengine wale ambao ukinaniu lazima watumie mayonnaise na nini na nini. Sio wao. Sie tukija mechi kweli.
Nyie mtumii vilainishi.
Pointi, vilainisha hatuna haja navyo. Mechi unapata kweli pointi 3 uwanjani. Yule anapambana, wewe unapambana kuhakikisha unapata. Ndio tunajenga timu hivi.
Bwana, mbona kila mwana Simba anang'ania hilo neno kwamba ushindi wa halali,
Mambo si yanaonekana hadharani.
magoli ya kiushindani.
Mambo yako hadharani kabisa. Unaona watakapocheza wenzetu na watu wengine, mikosa mikosa unaanza kuiona kama wale wachezaji zaidi ya 9 kikosi cha kwanza hakuna. Sasa unategemea vipi? Mwanzo mlitoka draw hapa iweje 6? Kwa hiyo ina maana unakuja kule hiyo huku tena wamelainisha. Bila unajua wana uchaguzi. Sasa lazima iwe vile ili mradi yule mtu aendelee kubaki pale wa Magoroto.
Kwa lazima vilainishi vitumike.
Si wamuone kama unajua hawajasajili vizuri. Walowasajili wengi wamefukuza. Wengi si umejua wamesajili dunduka, wamesajili huyu dunduka, huyu dunduka, dunduka. Sasa watamlindaje wa Magoroto? Ili kumlinda wa Magoroto anatakiwa kujitoa kuhakikisha kutumia vilainishi zile nyingi nyingi zinapatikana. Kwa hiyo sie wala hatuna wasiwasi.
Bwana Elie Mpanzu huyu ndo ana mapenzi na timu nyingine tuliambiwa.
Tuwaulize wao. Sie ndo tunawaona, alafu sisi Simba hatuna haja ya kukashifu na nini. Kapitia kwenye kipindi kigumu, kakaa kajitathmini vipi na kuwa kaanza, unaona anapiga boli.
Alisema ana mapenzi na timu nyingine.
Uzuri wa Simba kila mchezaji anakuwa muhimu. Yaani Simba hii unayoiona kila anayekuja mchezaji anayopata nafasi anakuwa muhimu.
Ligo leo kapata nafasi ka assist.
Umeona? Sasa uone hiyo balaa. Yaani kila mtu anapokuja ni balaa. Kwa hiyo tulitoka huko tulikuwa hatuna usajili mzuri, lakini maboresho yaliyofanywa dirisha dogo, basi tumekuwa na timu nzuri. Kwa hiyo tuna naniu, tuna hakika wana Mtwara wote na wana Simba wote waliokuwa mbali mbali wanasubiria tarehe 3 tukamsolei mwali.
Bwana, kuna mtu anasema nyie mpeleke watu mahakamani, mnaacha wachezaji wajibu uwanjani.
Ndio inavyotakiwa. Wachezaji watajibu uwanjani. Ukiona tena unatumia nguvu ya ziada, shughuli una huu mpira una utani. Watoke kwenye utani ili waende wawapeleke watu mahakamani. Watoke. Sieka tungekuwa tunapeleka watu mahakamani, wachambuzi wote tungemaliza. Yule chuma cha ukurutu yule sijui nani wale wote tungemaliza.
Kwa hii miaka 4.
Sasa hatuna hayo.
Lakini mnaacha kina Mpanzu wazungumze.
Mwache atanie, tunapambana. Watazungumza uwanjani kaka.
Bwana Libasse Gueye mechi ya pili anafunga.
Na anafunga magoli mazuri sana, watu wote wanafurahi. Unaona kabisa anatani kushoto, anaua. Kwa hiyo ina maana mwenendo mzuri sasa ndo unakuja. Naamini tukienda Zanzibar kule, yule bwana Ngogwe kama hatujamkamata kule, najua anaweza akajivunja.
Kwa hivyo leo umetoa wapi hilo kwanza?
Ngogwe si nyanya chungu. Nyanya chungu ya njano.
Yaani kwa nini sasa
Kwa hiyo ndo Ngogwe. Ngogwe. Kwa hiyo tukienda kule tukimkamata Ngogwe, la haula, nikimbonda kule nikija kumbonda na huku. Unajua sisi tuliwaonyesha viongozi, tukawaonyesha na wachezaji Ngogwe anafungwa vipi.
Kwani mnamtaka Zanzibar?
Pale pale akipatikana tunambomonda mara mbili ili mradi ajue kwamba mwaka huu kikosi hana. Tulimkamata pale Ngogwe, mashabiki tuliwakamata pale KMC. Ulikuwepo wakati Mzalamu nafanya vitu vyangu, tuliwapiga mbili wakakimbia uwanjani.
Kwepo, unapiga moja ehe.
Unakumbuka eh? Wakakimbia uwanjani. Baada ya ile wakaja Simba wanawake wakawapiga. Sawa sawa. Tukaja asie kule mbambadu mbambadu. Kama sio mwamuzi basi alikuwa kafa. Umeona? Sasa tunatakiwa tufanye mwendelezo. Wale kina Chama wote wamekasirika ile siku zile. Kwa hiyo wanamtaka lini anakuja tena.
Watu wana hasira.
Kama tulikosa kutumia nafasi nyingi nyingi, sasa pale zile nyingi nyingi tuzitengeneze nyingi zaidi, na kipindi cha kwanza tuhakikishe tunampiga miguu ya bajaji, cha pili tunakuja kurelax, akifunguka tunamfunga zaidi.
Kwa kabla ya tarehe 3.
Kwa sababu yule kabla ya kucheza na sio ujue anakuwaga anajikaba. Anasikilizia. Sasa ile wakati anajikaba sie ndo tunamaliza mechi kabisa, wanamtwala wanafurahi.
Mnafanya sasa sivyo.